Rais Uhuru Kenyatta hii leo amezindua sarafu mpya za Kenya na wakati huo huo kutoa wito kwa benki na mashirika ya kutoa mikopo kubuni mikakati ya kuwasaidia vijana na biashara ndogo ndogo kujisimamia kiuchumi na kukwepa ukosefu wa kazi. Aliyasema hayo kwenye hafla ya uzinduzi wa sarafu yenye sura mpya kwenye Benki Kuu ya Kenya.
Rais aliwagawa sarafu mpya waliofika kwenye uzinduzi wa sarafu hizo katika Benki Kuu ya Kenya. Sarafu zenye sura mpya na maumbo mapya. Awamu ya kwanza ikijumuisha shilingi 20, 10, shilingi 5 na shilingi 1, zote zikiwa na sura mpya yenye maana ya kitaifa.
The motifs and design elements in currencies present a unique way of recording history, celebrating a country's diverse culture and our natural environment. In our case, the circulating coinage has featured images and portraits that reveal historic and political developments that have defined our country for over a century.
The new coins bear a significant aspect of our nation and therefore will serve as a means of passing knowledge, conserving culture, and promoting our global uniqueness.
Wakati huo, rais ametoa wito kwa benki na mashirika ya kutoa mikopo kukumbuka biashara ndogo na vijana kwenye mfumo wao wa biashara.
We have a lot of young and very innovative people. They may not have title deeds, but they have great ideas. We can take on jointly the responsibility of training them how to manage their accounts, how to manage money. But at the end of the day, that is of no use if they can't access credit.
Rais ameongeza kuwa biashara ndogo ndogo ndio uti wa mgongo wa uchumi nchini, akitaka benki zichukulie biashara aina hii kwa uzito unaostahili.
Banker to the government.
Aidha, rais alikabidhiwa hundi ya faida ya mgao wa hisa na Benki Kuu ya Kenya yenye thamani ya shilingi milioni 800 kwa niaba ya serikali ya Kenya.
You also know, Your Excellency, government operations, especially the Big Four agenda, has equally become large, and there is need for to resource the exchequer also better going forward.
Sarafu mpya ya Kenya imeanza kusambazwa rasmi Jumatano ikiwa na mguso wa kuwezesha walio na ulemavu wa kuona kuzitambua kwa urahisi, huku noti zenye sura mpya pia zikitarajiwa kuzinduliwa muda usio mrefu kutoka sasa. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, serikali